Nikibaini kwamba kuna mtu ambaye amempa hifadhi katika himaya hii, basi nitamuua huyo aliyompa hifadhi, alafu nitakuja na yeye. Binti, nilichokuitia hapa kikubwa, nimependekeza wewe uwe malkia wangu. Najua utashangazwa na hili, lakini hii ni baada tu ya mimi na wewe kukutana njiani. Nilishindwa kujizuia kwa hili. Hebu nafasi hii pokee. Nahitaji uwe malkia wa himaya yangu. Je, umenielewa binti?
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.
Najua si rahisi kutoa jibu hilo kwa haraka haraka, ila nakupa masaa 4. Nenda kafikirie kisha uniletee majibu.
Sawa.
Haya, unaweza kwenda kuendelea na shughuli zako. Vipi, mbona hata hujatabasamu? Hujapendezewa na ile?
Nimefurahishwa nalo.
Zinduna, nimetaka tuongelee hapa kutokana na taarifa nilizozipata. Nimesikia Mfalme Kidodombi amemuua Kibole.
We,
Na hivi ninavyoongea na wewe hapa Ndimu amejiua. Ni baada ya kusikia mfalme amemuua Kibole na ndipo kachukua maamuzi ya kujinyonga.
mbona mfalme ana roho katili kiasi hiki?
Ila nilivyosikia Mfalme Kidodombi anataka kuitisha mbio ili tufanye mashindano ya kucheza ngoma, achague malkia mpya.
Kwa mimi hapana. Yaani alimchagua Ndimu na baada tu kugundua na mahusiano ya kimapenzi na Kibole, kamuua Kibole na imesababisha mpaka Ndimu kaja kujinyonga. Haya, akikuchagua wewe? Kwa mimi hapana. Zendela, ukitaka kwenda wewe nenda tu. Lakini mimi
Ni mwenye na mashaka. Hapana.
Kipo. Kwa nini usingeniambia tukia ndani? Eh? Ili mimi nijue huku ndako kwenda kitu gani cha kwenda kuzungumza. Sasa tumetoka ndani, unasema tuelekee nyumbani kwangu tukazungumze. Hiki kipande cha kutoka hapa mpaka nyumbani kwangu kuna umbali mkubwa sana. Linaweza likatokea lolote. Kumbuka sisi tuna maadui sasa hivi. Kwa hiyo ni vema ungeniambia ili nijue kitu gani cha kwenda kukifanya huko.
Nisikize nikwambie Ngonja. Nilipokuacha ndani, mimi moja kwa moja nilienda mpaka kwa Kibiti. Kwa bahati nzuri niliweza kumkuta nje nyumbani kwake, tena uani, na niliweza kuongea naye vitu vingi sana. Tena nilizungumza naye kwa ukali sana. Walichokifanya sijakipenda, lakini pia usichokijua, waliyemnyima chakula ndiye mkata kuni. Na nilimueleza kwamba tuko tayari kupigana vita hii, tushirikiane mimi na wewe kuweza kupambana nao.
Azambi alazambe.
Tokoli na tokoli.
Mfalme Akidodombi ako heshima anatazima, anaomba niruhusu niweze kutoa akistiri akichogo.
Na kuruhusu.
Amana anina kichogo chemba. Akibaraka wako Mtembe anajua mtu niliyenusurika kifo. Nimekuja na taarifa.
Taarifa gani na kutoka kwa nani?
Ni kutoka kwenye ufalme wa Radi. Mfalme pamoja na malikia wake wamegombana.
Umefanya vizuri sana Kipo. Lakini hata mimi mwenyewe uvumilivu umeshanishinda. Kwa sababu nimeona kabisa yule mtu ana nia mzuri kwetu. Maamuzi yangu ni kwenda kumwambia ukweli kaka yake, kila kitu ambacho nakifahamu juu ya mke wake. Tena ikibidi hii safari ya kwenda kwangu tuigailishe, twende moja kwa moja mpaka kwa Ikwiriri.
Ulichokifikiria wewe na mimi tayari nishakiwaza. Lakini jambo hili hatutakiwi tutumie hasira wala haraka, kwa maana yule bado Anakufikiria vibaya dhidi ya mke wake. Unaweza kwenda pale moja kwa moja akakuvamia na akakudhuru.
Hapana Kipo, acha nikamwambia ukweli, na kama kufa acha nife nikiwa nimezungumza ukweli, na kama atanipa nafasi ya kunisikiliza basi nitaongea ukweli juu ya mke wake. Nimeshachoka Kipo.
Nakupenda sana rafiki yangu, sitaki kupoteza, lakini pia niko pamoja na wewe.
Ni baada tu ya mfalme kugundua kuwa malkia wake ana mahusiano ya kimapenzi na mlinzi wake. Taarifa hizo amezitoa kijana mmoja anakumwambia mfalme, anaitwa Msema Kweli.
Kijana gani huyo mwenye ushujaa na kumkabili mfalme kumwambia yote? Huyo kijana anatoka wapi?
Huyo kijana kama nilivyoongea mwanzo, anaitwa Msema Kweli na anapotokea ni Sipajui. Mwanzo yeye ndo aliyehisiwa kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na malkia. Mfalme huyo aliamuru wale walinzi wachimbe shimo wamfukie huyo Msema Kweli wamuue, lakini kwa bahati mbaya hilo hilo shimo aliingia mtoto wake mfalme, akafa, akafariki na akaaga dunia kabisa.
Muda niliopumzika wewe ulitoka, na nimeambiwa ulitoka peke yako. Hii ni hatari sana kwako. Tambua wewe ndo kijana wangu pekee uliobakia na ndo tegemezi. Unapotembea peke yako lolote linaweza kukukuta. Utakuja kuniacha mimi peke yangu, utaniweka kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo kuwa makini sana, haupaswi kutembea peke yako pasi na mlinzi.
Nimekuelewa. Nimekuelewa sana mfalme wangu. Wewe ndio mzazi wangu sasa hivi. Una haki ya kuniambia hiki kibaya, hiki kizuri.
Na kingine, nimefikiria kuongeza nguzo ya familia, na maanisha nataka niwe na malikia. Na nikiwa kwenye harakati za kumtafuta, imekuwa bahati nzuri nilikutana na binti. Bila shaka ananifaa kabisa kuwa malikia wangu. Hivyo utakapofika wakati utamuona. Na nafahamu kijana wangu umefikia balehe, na inawezekana unahitaji kuwa na mwenza, lakini ikakuwekea ugumu kulingana na upo hapa nyumbani. Hivyo nimefikiria kukupa mji wako, kukuondoa hapa nyumbani, huo unajitegemea. Lakini hautokwenda peke yako. Kama nilivyosema, ulinzi kwako lazima uwepo.
Kwa baadaye mfalme alikuja kujua ukweli. Na hizo ndio taarifa kamili kutoka kwenye falme ya Radi. Samahani mfalme, unaweza ukaniruhusu nivae akistiri akichugo changu?
Asante kwa taarifa ulizotuletea na kuruhusu.
Ama shida, ama shida.
Ndolela, inabidi tufanye kitu.
Sawa kaka, hamna shida. Umewaza kufanya kitu gani?
Nitakwambia.
Na kuna kijana aliwahi kuibuka kuwa shujaa na alipaswa kabisa kuwa mlinzi wangu, lakini ilitumika janja janja akapatiwa nafasi mtu mwingine, na ndo yule aliyonikosea. Nafikiri huyu alifanyiwa dhulma ndo atakufaa wewe kuwa mlinzi wako. Na ningependezewa kabisa hii nguo unatakiwa kuivaa juu ya nguo ulioivaa, na lengo la kufanya hivi ni kuzidisha heshima kwako.
Sawa mfalme, sawa baba yangu, sawa mlezi wangu. Unaonyesha kunijali sana mpaka umenipa vazi la heshima sana hii. Lakini najaribu kujiuliza, kuna siku uliniambia hiyo fimbo ina thamani sana. Labda nikuulize tu, kati ya hizi nguo za thamani unazonikabidhi na niweze kuvaa na hiyo fimbo unayoshika mkononi, Kipi kina thamani kubwa sana?
Sio nguo tu hizo, hata wewe mwenyewe na hii fimbo. Hii fimbo ina thamani, na hata siku moja endapo mmekukabidhi hii fimbo na ikapotea mikononi mwako, basi adhabu itakayofuata ni kifo.
Aje? Sawa, nimekuelewa.
Na naomba maswali yasiwe mengi, tumsubiri huyo kijana ambaye atakuwa ni mlinzi wako, nikupeleke sehemu ya makazi yako.
Sawa. Sawa baba.
Hivi inawezekanaje mimi kuwa malkia? Na yeye alivyoniambia mimi niwe malkia, alikuwa anamaanisha kweli? Lakini mimi simpendi yeye, nampenda kijana wake. Mbali na kumpenda kijana wake, mimi na yeye hata tuendani. Mimi siwezi, kwa sababu nahisi nitaidhulumu nafsi yangu. Siwezi, sitaki, sitaki kabisa, siwezi.
Kumbe umerudi? Mbona hukuniambia kama umerudi? Vipi dada, huko tokapo? Mfalme akakwambia nini? Dada, mbona uko kwenye mawazo?
Yaani mdogo wangu, nikikwambia kitu alichoniambia mfalme, huwezi hata kuamini.
Kakwambia nini?
Ananipenda na anahitaji niwe malkia wake, na mimi simpendi yeye. Mimi nampenda Ndupe.
Haumpendi? Wewe ukiwa malkia, mimi nitakuwa nakuja pale na nitapata heshima kubwa sana katika hii himaya.
Hayo ni mawazo ya kitoto. Narudi.
Dada Liwale, unakwenda wapi?
Nimekwambia narudi.
Kipo wito kutoka kwa mfalme.
Kwa mfalme? Kwani kuna kosa lolote ambalo nimelitenda kwa mfalme?
Utaenda kujua huko utakapofika.
Sawa, nipo na mwenzangu na safari yetu sisi ilikuwa ni huko huko kwa mfalme, ingawa tulikuwa tuna shida na mlinzi wa mfalme. Mimi nadhani tungeweza kuongozana kwa pamoja.
Mwenzako hahitajiki, unahitajika wewe. Tena ufanye haraka, mfalme anakusubiri.
Kwani hili unalionaje? Kwa sababu huyo Ndupe unamzungumzia wewe ni mgeni tu katika himaya hii, lakini huyo mfalme ni mmiliki wa himaya hii. Nachokushauri Liwale, kubali kuwa malkia, kwa sababu hakuna mwanamke yoyote kwenye himaya hii ambaye hahitaji kuwa malkia. Kila mtu anatamani. Angalia maisha ya nyumbani kwenu, mnaishi maisha ya kimaskini. Ukishakuwa na mfalme atakumilikisha mashamba mengi na mtapata mazao mengi.
Lakini rafiki yangu, japo unasema ni ndoto ya kila msichana kuwa malkia, lakini sio kwangu. Mimi nafsi yangu haiko kwa mfalme. Nahisi kumpenda sana Ndupe.
Liwale, ukishakubali kuwa malkia, utakuwa ndani ya ngome ile na itakuwa rahisi kutimiza haja ya moyo wako. Utakutana na Ndupe pale unapohitaji.
Ah, nimesha kuelewa sasa. Kumbe mimi nikubali kuwa malkia, lakini niende pale kwa ajili ya Ndupe.
Ndiyo.
Sawa, asante sana rafiki yangu kwa ushauri.
Sawa.
Maisha ni mwendo pole, hakuna hata mmoja anayejua kesho yake. Mwanzoni ulikuwa mkali sana, sijui kama unakumbuka siku ya kwanza ulinifunga mikono yangu na kunipeleka katika shimo pale, na ulipofika katika lile shimo ulishika kichwa changu kisha ukanidumbukiza katika lile shimo bila kujua kesho yake nitakuwa nani. Lakini leo hii unanilinda. Ndio maana nikasema hakuna anayejua kesho yake. Baba yangu angeniuliza unataka ulindwe na nani katika hiyo ngome ninayokupeleka, ningesema nilindwe na wewe Kibonge.
Lakini yeye ndo kaniteulia kwa kunilinda. Ila naamini kwa mwili wako na taarifa nilizonazo, namkumbuka mdogo wangu Kimbuga aliniambia, we bwana mkubwa unapenda sana kula. Sasa mimi mwenyewe napenda sana kula. Endapo ningekuwa nimeondoka na wewe kutoka hapa na tukafika kwenye ngome yangu, wewe ndo ungekuwa mlinzi wangu, tungekuwa tunapika chakula kizuri sana ili uzidi kunenepa. Lakini kwa hapa utazidi kukonda, maana mpango wa mfalme anasema lazima awe anakulisha ugali na ndimu ili ukonde. Ni nani yule?
Ndiye mlinzi wako.
Ndupe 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 ndupe.
Ah, maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi huko uendako. Ukitaka kuishi kuna mambo matatu. La kwanza, usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu. La pili, mwanangu, usiingilie mapenzi ya watu wanaopendana. La tatu, epuka uongo, sema kweli, kuwa mtu mwema kwa dunia.
Ndupe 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 ndupe
Etupe mama, ndupe msema ukweli, oh oh oh, chumvinyingi gang gang,